Haleluya. Bwana asifiwe, mtu wa Mungu. Nimekuletea habari nzuri na tutakuwa tunasikiliza tu wimbo wa ndugu yetu Ambwene, na pia niombe unisikilize sababu nina ujumbe wa muhimu leo. Tunakumbushana kumbushana tu, maana neno la Mungu linasema kwamba neno ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia zangu. Kwa hivyo kila mara tunahimizwa kukumbushana kukumbushana neno. Kwa hiyo hapa niko na ujumbe ambao unasema kuenenda kwa Roho. Kuenenda kwa Roho. Soma katika Wagalatia sura ile ya 5 mstari wa 16 tunasoma maneno yafuatayo ambayo basi nasema enendeni kwa Roho wala hamtazitimiza kamwe tamaa za mwili. Vile vile katika Warumi 8 Warumi sura ya 8 mstari wa kwanza tunasoma maneno haya kwamba sasa basi hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo. Hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo. Unaona, wasioenenda kwa mwili bali kwa Roho. Kwa hivyo kuenenda, neno kuenenda kwa Roho ni njia rahisi sana ya kuishi, lakini iliyo tofauti. Ni njia rahisi ambayo unaweza kuishi, ni njia rahisi, lakini pia ni njia ambayo iko tofauti na njia zingine. Kuenenda kwa Roho ni njia rahisi sana, lakini ni tofauti. Bwana asifiwe sana. Pia ni njia rahisi kabisa tunayoifahamu wote. Tunaposema kuenenda kwa Roho, kila mmoja wetu tunajua ni njia gani tunapaswa kuiendea. Kwa hivyo ni njia ya kuenenda kwa unyofu mbele za Mungu kila siku, kila siku. Haleluya. Kwa hivyo ili tuishi katika njia iliyonyooka, njia inayobidi kumfuata hatua kama hizi ni kuishi maisha matakatifu. Kusema uishi njia iliyonyooka ni uishi maisha yaliyo takatifu. Neno la Mungu katika maisha yetu sisi kama Wakristo, neno la Mungu ni kioo. Hebu jiangalie unavyojitazama kwenye kioo. Unapojiangalia kwenye kioo unajiona wewe ndio huyo, mimi ndio fulani, nimevaa namna gani. Unapojiangalia tu kwenye kioo unajiona sura yako, jinsi ulivyo. Kwa hiyo ni sawasawa tunavyojitazama kwenye neno la Mungu. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo ni mzuri kuendelea kujiangalia katika neno. Wewe na neno la Mungu unaenenda namna gani? Haleluya. Kwa hivyo ni muhimu sana wewe kama Mkristo kumwomba Mungu akuonyeshe jinsi ya kuishi. Ni jambo la muhimu sana. Umuombe Mungu akuoneshe jinsi ya kuishi, jinsi unavyoweza kuishi. Ni jambo la busara. Unaona?
Muombe Mungu na utafute kujua viwango unavyotakiwa kuishi ni vipi. Ni jambo la busara sana. Haleluya. Kwa mfano, neno la Mungu linasema usiseme uongo, Watendee marafiki zako kwa upendo, watii wazazi wako, watii walimu wako, Watendee ndugu zako vyema, usilewe kwa mvinyo, usilewe kwa wanawake, usilewe pesa. Ulevi uko katika aina nyingi. Wengi uzani ulevi ni kukunywa pombe tu. Kuna wengine wanalewa madaraka, anapopewa cheo kanisani, kwenye jamii, basi unaona analewa madaraka. Haleluya. Kwa hivyo tunaona ulevi sio pombe tu. Ulevi uko katika mambo mengi. Kuna watu akishapata pesa analewa nazo. Kuna watu akishaona kwamba kipato kimepanda juu anaanza kazi yake kutongoza tongoza wanawake. Kwa hiyo ulevi uko katika njia nyingi. Wengine wanalewa pombe. Kwa hivyo maandiko matakatifu inatukataza ulevi. Nasema na walevi hawatarisi ufalme wa Mungu, na walevi hawatarisi ufalme wa mbinguni. Kwa hivyo tusio wachoyo, tusio watu wa kukasirika kasirika kila wakati, tuwe watu wenye kusamehe na mambo mengine ambayo sisi kama watakatifu tunahitajika kuyatekeleza. Kusamehe wa ndugu, hata kama wamekukosea unawasamehe. Kusamehe watu wote. Hapo ndipo tutaweza kufanya wanafunzi, ndipo tutaweza kufanya wengine kuwa wanafunzi wa Yesu. Unajua hii huduma ya Discipleship Missionary Ministries ni huduma ngumu ikiwa kama haukujikita katika neno, ili kwamba wewe uwe mtume wa Yesu Kristo, iwe kwamba wewe uwe mwanafunzi wa Yesu Kristo ambaye umetumwa kuwafanya mataifa kuwa wanafunzi wa Yesu. Lazima kwanza wewe uwe umekamilika. Uwe umekamilika. Haleluya. Kwa masemi yako, kuongea kwako kuoneshe ukamilifu. Kuongea kwako kuoneshe kukamilika, ukamilifu. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo Mungu anataka wewe uamue leo. Uamue leo kuishi katika njia ambayo Mungu anataka uishi. Ni wewe kuamua leo, mimi nitaishi maisha gani? Je, nitaendelea kumpendeza Mungu na wanadamu ama nitamtumikia shetani? Ni kuamua. Ukiamua basi. Kwa hivyo unahitajika kuamua leo, mimi nitamtumikia Mungu na nitawafanya wengine kuwa wanafunzi wa Yesu. Ni wewe kuamua. Ukiamua basi utakuwa mwanafunzi mzuri wa Yesu Kristo. Haleluya. Ukijua kwamba Mungu pekee yuko ndani yako awezaye kukusaidia kuishi maisha yampendezayo, utafanikiwa. Unajua kufanikiwa kuna kujaje? Kutambua kama ni Mungu ndiye anayeweza kukusaidia kuishi kama apendavyo yeye Mungu. Amen. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo ukijua hivyo tu basi wewe ni muheri. Wewe ni muheri, ninakuhakikishia wewe ni muheri. Na Mungu tuna nguvu za kifalme, chora kwenye Uzao wa kiagano, tumekubalika na Mungu, tuna nguvu za kifalme, tuchora kwenye tuzao wa ahadi, tuzao teule.
Kuhani wa kifalme,
Amen. Kwa hivyo ukishindwa unaweza kushindwa.
watu wamiliki
Ukishindwa unaweza kushindwa. Na uwe mkweli kabisa mbele za Mungu na wengine wanaokuzunguka. Ndilo jambo la muhimu sana. Uwe mtu mwenye kusema kweli. Tubu, geuka. Geuka, ulikuwa mwongo, unakataa kuongea uongo. Ulikuwa mwasherati, unakataa uasherati. Sasa ulikuwa mwizi, unakataa wizi. Ulikuwa mchawi, unakataa kuwa mchawi. Hiyo ndio kugeuka, kutubu. Kugeuka ni kama ulikuwa unaiendea njia fulani, sasa umeona hii njia ni mbaya kwangu, hii njia inanipoteza, haitanifikisha mahali ninatakiwa kwenda. Ni pale sasa wewe unageuka, unamrudilia Mungu. Amen. Bwana asifiwe sana. Tunaendelea na somo letu kwamba ahadi ni kwamba tunapotubu, tunapogeuka, ufalme wa Mungu unakuwa karibu yetu. Ufalme wa Mungu unakuwa karibu yetu. Ufalme wa Mungu unakuja na kuweka makao ndani yetu. Tunapotubu, tunapomgeukia Mungu. Ni yale yote niliyotaja pale, nilikuwa mlevi, sasa nimekataa ulevi, mimi namfuata Yesu. Mimi namfuata Mungu. Manake wewe sasa ni mweri. Amen, amen.
Tuliweza maisha tukiwa tuna hela,
Kwa hivyo kiri dhambi zako kwa Mungu. Biblia inasema katika Yohana wa kwanza 1:9 inasemaje? Kwamba tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki hata atuondolee dhambi zetu na kutusafisha na uzalimu wote. Kwa hiyo Mungu anataka mtu ambaye anakiri, mtu ambaye anatubu. Tukiziungama dhambi zetu, Mungu ni mwaminifu, yeye anatusamehe kabisa, wala hakumbuki dhambi zetu. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo unatakiwa kukiri yale ambayo neno la Mungu linasema kuhusu hali yako. Tulisema neno la Mungu ni kioo. Wakati unajitazama ndani ya neno la Mungu, neno la Mungu ni kioo. Inakueleza jinsi ulivyo. Neno la Mungu linakueleza maisha yako jinsi yalivyo. Sasa wakati unajiangalia kwenye kioo, unajitambua mimi ni huyu, hapa nina kauchafu, hapa sijui nimeumia, hapa sijui kuna nini. Kwa hivyo kioo inakutambulisha wewe ni nani. Sasa na ndivyo ilivyo hata pia neno la Mungu, neno la Kristo linakuonesha wewe ni nani, linakutambulisha wewe ni nani. Haleluya. Kwa hivyo wakati tunajitambua na kukiri dhambi zetu na kumgeukia Mungu, maandiko yanasema kwamba Mungu ni mwaminifu, naye atatusamehe, atatusafisha, tutakuwa safi kweli kweli.
Wamebarikiwa na Mungu, wakitupwa jangwani,
Haleluya. Kwa hiyo ukiri yale ambayo neno la Mungu linasema Kuhusu hali yako. Kwa hiyo neno la Mungu ni kioo, inakutambulisha wewe ni nani. Kwa maneno mengine, kiri maandiko yafuatayo katika Wagalatia 2:20. Nimesulubiwa pamoja na Kristo, nimesulubiwa pamoja na Kristo, lakini ni hai, wala si mimi tena, bali Kristo yu hai ndani yangu. Amena. Kristo yu hai ndani yangu, na uhai nilio nao sasa katika mwili ninao katika imani ya mwana wa Mungu ambaye alinipenda akajitoa nafsi yake kwa ajili yangu. Yesu alijitoa nafsi yake kwa ajili yako. Kwa hivyo wewe kazi yako ni kutubu na kukiri. Haleluya. Hivyo utakavyokuwa unaendelea kuishi namna hiyo, tabia ya Mungu ikitawala ndani yako. Kwa hiyo zile tabia za zamani zinapotea moja kwa moja, unaachana nazo. Sasa njia za dhambi ulizokuwa ukizifanya zamani kabla ya wewe haujachukua maamuzi zitaanza kutoweka, zitaanza kutoweka, zitaanza kukimbia. Haleluya. Zitaanza kukimbia, zitaanza kukimbia. Bwana asifiwe sana. Ni wewe tu kufanya maamuzi, ni wewe tu kuamua. Basi ukiamua, na Kristo anaweka makao ndani yako. Kwa hiyo ukiamua kuwa mwenye haki, basi Mungu anatawala maisha yako. Mungu anatawala maisha yako. Na kitu kinachotakiwa ni Mungu kutawala maisha yako. Jambo lingine ni kwamba wakati unachukua uamuzi huo wa kukataa zile njia mbaya, neema inakaa ndani yako badala ya dhambi zako. Neema ya Kristo inakuja inakaa katika maisha yako. Neema ya Kristo inakuja inakaa inatawala maisha yako. Kwa hivyo hukuhesabiwa haki kwa matendo uliyoyafanya. Hauhesabiwi haki kwa matendo uliyoyafanya. Kwa hiyo haki yako bado ipo pale pale, ila tu ina vumbi. Ina vumbi manake ni kwamba haki yako ilikuwa imechafuliwa, ilikuwa imeibiwa na huyo mwovu. Sasa wakati unachukua uamuzi wa kukiri na kumrudilia Mungu, pale pale papo hapo unahesabiwa kuwa mwenye haki. Amen. Kwa hivyo wakati unapoenenda kwa Roho, Mungu anakupa neema kwa ajili ya makosa yako, anachukua adhabu ya dhambi ambayo ungelistahili kupata, anakupa baraka usizostahili. Maneno magumu sana haya. Anachukua adhabu ya dhambi ambayo ungestahili kuipata. Yeye Kristo, wakati unamgeukia, wakati unamkubali, yeye anachukua ile adhabu ya zile dhambi ambayo wewe ungestahili kuzipata, yeye anajitwika. Kwa hivyo sasa kinachofuata wakati unakiri, wakati unamgeukia Yesu, ni anakupa baraka ambazo wewe usingezistahili kuzipata wakati ulikuwa mwenye dhambi. Lakini kwa sababu ulimkubali na kumtii na kufuata njia zake, sasa unakuwa mwenye haki. Unaishi ndani ya baraka, unaishi ndani ya mafanikio, unakuwa mwenye manake unakuwa mtu wa tofauti. Kila ukihitaji kitu kinapatikana kwa wakati wake. Hizo ndizo baraka ambazo Mungu ametuitia. Unaona? Bwana asifiwe sana. Kuna swali moja chani. Kwa hivyo nitaka niongee jambo moja, nitaliongea mwishoni.
Sio tu kwamba neema inakuondolea dhambi, na pia sio tu kwamba Mungu anakupa baraka usizostahili, bali neema unayoipokea ni nguvu inayokuondolea dhambi. Neema ambayo Mungu anaweka ndani yako ni ile nguvu ambayo inakuondolea wewe dhambi au tatizo tunalo kuhangaikia nalo leo. Kwa hivyo kuna jambo moja ambalo Petro alimuuliza, acha nitafute kwenye maandiko hapa. Petro aliwahi kumuuliza, alimuuliza Yesu swali moja, na mimi hilo swali lilinijenga sana. Amen. Bwana asifiwe sana. Ukisoma kitabu cha Marko sura ile ya 10 mstari wake wa 30 utaona vile Petro, ukianza 28, Petro akaanza kumwambia, tazama, sisi tumeacha vyote tukakufuata wewe.
Hata wanaonipuuza
Hili ni swali ambalo Petro anamuuliza Yesu kwamba Bwana, sisi tumeacha yote.
maisha yangu
Kama wewe leo vile unavyojiuliza, sasa nikiacha mambo yangu yote, huyu Yesu nitapata nini kwake? Sikia jibu la Yesu. Yesu akasema, amini nawaambieni, hakuna mtu aliyeacha nyumba au ndugu waume au ndugu wake au mama au baba au watoto au mashamba kwa ajili yangu na kwa ajili ya Injili, ila atapewa mara 100 sasa wakati huu, nyumba na ndugu waume na ndugu wake na mama na watoto na mashamba, pamoja na uzia. Pamoja na uzia. Hii uzia manake pamoja na mateso. Usifikiri kwamba umefuata Yesu kuna raha. Ukisikia uzia manake pamoja na mateso. Na katika ulimwengu ujao uzima wa milele. Kwa hivyo kabla twende kurisi uzima wa milele, tunapokea baraka kwanza. Baraka zinakuja, tunabarikiwa watoto, tunabarikiwa kuwa na familia nzuri, tunabarikiwa pesa, tunabarikiwa manyumba. Ndio vile maandiko inasema. Usome tu vizuri kitabu cha Marko, sura ya 10 mstari wake wa 28 hadi 30. Utaona vile anakuambia vizuri. Amen. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ukisoma hiyo andiko utaona vizuri sana gisi inasema kwa habari ya kubarikiwa. Kwa hivyo ni wewe kugeuka kwanza, umkiri Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Ndugu, Yesu wa batu hana maneno. Yesu wetu, baba yetu. Kwanza kumbuka anasema nini? Yesu anasema hivi, wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika wana wa Mungu. Na kuwa mwana kuna baraka ya ajabu. Kuna baraka ya kipekee kuitwa mwana.
Upepo ukinivu
Kuitwa mwana ni baraka ya ajabu. Sababu mwana, mtoto, mtu ambaye anaitwa mwana ana uhuru wa kwenda kwa baba na kuomba chochote anachotaka.
ya wewe
Ni tofauti na mtumwa.
kushika
Ni tofauti na mjakazi.
Ni tofauti na mtu yeyote.
ndani yangu,
Haleluya.
nikabaki na mwili wa mnyama. Nitasubiri neema yako, kisha tazaliwa
Haleluya. Kukaa na Yesu, kukaa na Yesu, kukaa na Yesu, kukaa na Yesu. Haleluya.
Ninaibariki kazi ya msalaba.
Kubali kumpokea Yesu ndugu. Kubali kumpokea Yesu. Kubali kuitwa mwana wa Mungu.
Ulisamehe watu,
Toka katika utumwa.
nikapata ushindi,
Toka katika utumwa wa dhambi. Mungu anakupenda. Mungu anakutamani.
nalibadilika jina
Yesu anapiga hodi mlangoni kwako, anataka yeye atawale maisha yako. Yesu anataka atawale maisha yako. Yesu anataka umkabidhi maisha yako. Yesu anakupenda, Yesu anakupenda, Yesu bado anakupenda. Ndiyo maana anatuma wahubiri kwako kila leo, ndiyo maana anatuma wainjilisti kwako, ndiyo maana anawatumia wajumbe. Anataka ubadilike. Yesu anataka wewe ubadilike.
Akalirarua joho lake,
Mkabidhi Yesu maisha yako.
na kuanguka chini na kusulubiwa. Akasema,
Mfungulie Yesu moyo wako apate nafasi.
nami nitarudi tena huko uchi vile vile. Bwana alitoa na Bwana ametwaa, jina la Bwana libarikiwe.
Duniani tunapita hapa ndugu yangu.
Ayubu hakufanya dhambi wala hakumwazia Mungu.
Duniani hapa tunapita. Haya mambo yote tunayojivunia duniani hapa ni ya muda tu. Ni ya muda. Ningekusii mkabidhi Yesu maisha yako ili uwe wa tofauti.
Katika
Ukikubali kumpatia Yesu maisha yako, atakufanya wa tofauti.
lako
Wewe ni wa tofauti sana vile watu wanavyokufikiria wewe. Wewe ni wa tofauti sana. Jambo unalotakiwa ni kumpatia Yesu maisha tu. Kukiri, kumgeukia Mungu, kuachana na tabia mbovu, tabia zote mbaya ambazo zinafanya Mungu akupe mgongo, kukufanya Mungu asikusikie ni dhambi. Achana na dhambi. Achana na dhambi. Dhambi ni mbaya. Dhambi ni mbaya. Mungu anachukia dhambi. Mungu anachukia dhambi. Kusema kweli, Mungu anachukia dhambi. Na hakuna dhambi kidogo kwa Mungu. Hakuna kwamba hii ndio dhambi kidogo kwa Mungu. Hakuna. Kwa Mungu hakuna dhambi kidogo. Aliyeiba shindano ya kushona nguo na aliyeiba gari, kwa Mungu wote ni wezi.
Dropbox Business keeps your team connected, whether they're working from home, in the office.
Bwana wangu, mimi niko wazi, unisikilize kama utapita njia hii, uje unione, nikuonyeshe mahali panapouma moyo wangu wana shauku, Yesu Bwana wangu, unirehemu, mwili wangu unauma, kweli nimechoka, hata wanaonipuuza
Asante Yesu. Asante mtu wa Mungu. Bwana akubariki na akutie nguvu. Asante kunisikiliza.
wamenichoka.
Naamini kwamba utachukua maamuzi na Mungu atakuwa ndiye ngao na msaada kwako.
Maisha yangu yamekuwa gharama, kweli nakuhitaji wewe tu, usiniache peke yangu,
Usikimbie kwa wanadamu, usiende kwa waganga wa kienyeji, usiende kwa wapiga ramli. Mkimbilie Yesu nao utapona. Amen.
Yangu damu yangu, lingakuki Baba wewe ni tosheleza. Oh, hakuna aliye kama wewe. Ndipo Ayubu akainuka akalirarua joho lake, kisha akanyoa kichwa chake na kuanguka chini na kusujudu. Akasema, mimi nilitoka tumboni mwa mama yangu nili uchi, nami nitarudi tena huko uchi vile vile. Bwana alitoa na Bwana ametwaa, jina la Bwana libarikiwe.
Na jina la Bwana libarikiwe. Amen.